Usiskip hii video, ni muhimu. Nataka tupige story muhimu sana, yaani wafanyabiashara na wacheza kamari na wahitaji hapa tujadili kuhusu ishu moja. Nilikutana na posti moja ya afisa ubunifu hapa, anasema huwezi kuwa tajiri kwa kubeti, vijana tufanye kazi, na kuna maelezo ambayo yapo chini hapo yaliambatanishwa. Amesisitiza kwamba tujikite kwenye kilimo, ufugaji na vitu vingine na biashara na vitu kaa hizo. Sasa mimi kwanza nataka nijue utajiri unaanzia shingapi? Yani ili uwe tajiri inatakiwa uwe na kiasi gani? Lakini pia tutaongelea kuhusu jamaa mmoja anaitwa 39 billion, eti ameboom milioni 200 naira. Milioni 200 naira sijui kama shingapi hapa, hebu ngoja tucheki naira to T shillings. Amewini milioni 383 za kibongo ambapo kwa hela ya Nigeria ni milioni 200. So stake ambayo aliweka ni naira 90 ambayo kwa kibongo ni kama shilingi 170 hivi. 170 sio laki na sabini, 170 hii. So nataka tumjadili huyu jamaa. Huyu jamaa mimi nimemjua miaka mitatu nyuma, anaitwa hivi hivi 39 billion, na kwa siku apitishi mikeka mitatu. Na katika hizo stake anazoweka huyu jamaa kwa siku tuseme alikuwepo anatumia jelo, yani anatumia jelo kutafuta milioni 200 kila siku. Huyu jamaa mimi toka nimemjua ye mikeka yake ni hiyo hiyo, yani shilingi 90, 100, 200. Sasa juzi alifanikiwa kuwini milioni 200, milioni 200 naira. Stake aliweka naira 99 ambayo kwa kibongo ni kama shilingi 200 hivi, yeah, kama shilingi 200 hivi, kwa sababu naira shilingi 90 kwa kibongo ni kama shilingi 170 hivi. So tuseme alitengeneza milioni 383 kwa shilingi 200. Kwa hiyo nataka tupige mahesabu. Huyu jamaa ametafuta hiyo milioni 383 ambayo ni naira milioni 200 kwa shilingi 90 almost miaka mitatu, yani kila siku alikuwa anatumia jelo kutafuta hiyo milioni 200. Kwa hiyo nataka tupige mahesabu, amefukuzia milioni 200 kwa shingapi mpaka amekuja kuipata milioni 200, kwa sababu kwa siku alikuwa anatumia jelo. So tutafanya estimation cost, ambapo stake zake tutaweka maximum ni jelo, kwa sababu jamaa kwa siku mikeka sidhani kama hata inafikaga jelo, anatumia shilingi 99 stake 100, 200. Kwa hiyo sisi tutaweka maximum ambayo itakuwepo ni 500 kwa siku. Alikuwa anatumia 500 kutafuta milioni 200. So kwa miaka 3 ametumia shingapi kupata milioni 200? Mwaka una siku 365, sijui 365 na nusu, tufanye 366. 366 jamaa akamtafuta Kanjibai miaka 3. So tunafanya 366 mara tatu tupate siku za miaka 3 mara tatu tunapata 1098. So 1098 hizi ni siku ambazo jamaa akatumia kumtafuta Kanjibai, ili tupate kwamba katika hii miaka 3 ametumia kiasi gani mpaka amekuja kubumu hii, ndani ya miaka 3 amekuja kubumu hii milioni 200. Tutafanya jelo mara 1098 itakuja 549,000. Kwa hiyo jamaa kutafuta milioni 200 ametumia 549,000 ambayo ni maximum, kwa sababu jamaa afikishi stake ya jelo kwa siku. Kwa hiyo maximum loss aliyoingia mpaka kuja kupata milioni 200 kwa miaka 3 ni 549,000. Milioni 200 na ila milioni 200 kwa kibongo ni milioni 383, ambapo yeah, sio hela haba, yani milioni 383 kwa kibongo sio hela ndogo. Kwa hiyo huyu jamaa kulingana na maelezo ya wakubwa wa kazi kwamba huwezi kuwa tajiri kwa kubeti. Nataka nijue kwanza kama huyu jamaa kapata milioni 383 kwa shilingi 549,000 kwa miaka 3, milioni 383, huyo jamaa tayari ni tajiri au sio tajiri? Lakini pia nataka nijue, mkubwa amesema tufanye biashara, tujikite kwenye ufugaji na vitu kaa hizo. Unaweza ukafuga kwa jelo? Yaani unaweza ukafuga kwa jelo? Unaweza ukafanya biashara ya shilingi 100 kuitafuta milioni 200. Sasa kuna mwingine anaweza akasema kwamba Miaka 3 hizo jerojero angesevu kwa siku, kwa miaka 3 angepata 549,000. Kwa in case wewe unayesema kwamba hizo jerojero ambazo amepoteza angepata, angekuwa na hela nyingi, okay, 549,000 kwa saizi. Je, kwenye hizi biashara ambazo watu wanafanya hawaingii losi ya hii 540,000 kwa mwaka au miaka 2 au miaka 3 kama alivyoingia losi huyu jamaa? Na je, kwa saizi ukipata milioni 383 ni tajiri au sio tajiri? Hivyo tu wanangu, nataka tujadili kuhusu hichi kitu. Nimeamua nikilete hapa kwa sababu aliyekiongea ni afisa ubunifu. Afisa ubunifu ujue, ni mtu ambaye ana experience nao masuala ya marketing nini, so sijataka kumjibu kindezi, nimehitaji tujibiane kwa hoja, pia tushauriane. So baadaye PSG na Arsenal nataka kuweka hela nyingi sana hapo wanangu, mniambie niweke hela wapi kwenye PSG au Arsenal au niweke option gani? Lakini pia anyway, tukutane Chimbo IG story hapo nawekea link, tutakutana Chimbo huko. Wacheza kamari, watu wafanya biashara nini, Wasamaria wote mbaki huku, mbaki kwenye hii posti IG story hapo, tukutane wacheza kamari tuwakamarie. Oi.
Sisi tunachili na wakamaria, ukisikia boom imeingia, hiyo keka limetiki imeingia, ukichele.